Ndio muwe watu wa kumtumainia Bwana, msitegemee mali zenu, nguvu zenu za mali, fedha zenu, mashamba yenu, watoto wenu, wake zenu, maana nyote mko kazini, maona mko salama, maana sisi hatuna shida, maana mke anapokea mshahara na mimi na mshahara.
So you should be people who trust in the Lord. Not trust in your wealth, your powers, and the riches, your money, or your pieces of land, your children, or your wives, because you are all employed. You feel you are safe because you don't have a problem. Because your husband receives a salary and you receive too.
Ni shida gani itakuja nyumbani ambayo itatushinda?
Which problem will come home that will defeat us?
Tuna akiba nzuri kubwa.
Okay? We have a good saving.
Fedha yao wala dhahabu zao, Bwana anasema hazitawaokoa siku za shida.
Their money, their silver or gold, the Lord says, will not save them in their day of trouble.
Lakini wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana watakuwa kama mlima Sayuni, watakuwa kama mlima Sayuni ambao hautingishiki.
But those who trust in the Lord, those who trust in the Lord, those who trust in the Lord, those who trust in the Lord will be as Mount Zion. They will be as Mount Zion that is not removed.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi,
God of the founder.
tegemeeni yeye,
Trust in him.
utakuwa salama.
You will be safe.